Ustaarabu hapo katika kusuluhisha mizozo ambayo tulionayo katika taasisi zetu. Tukiachana na hayo, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mashirika ya kibinafsi imeandaa mkutano maalum kuangazia hatua ambazo zimeafikiwa katika kufanikisha utoaji wa huduma za afya kupitia mfumo wa kidijitali. Hatua hii inalenga kuiwezesha sekta hiyo kutoa huduma za afya kwa urahisi kwa wananchi wote. Wameangazia baadhi ya changamoto kama vile mfumo duni na rekodi za afya za wananchi na gharama ya juu ya mifumo tofauti ya kidijitali. Wengi wameipongeza serikali kwa kuwekeza katika utoaji mafunzo kwa washikadau katika sekta ya afya, wakiwemo wahudumu wa afya, kwa lengo la kuwawezesha kuhama kwenye mfumo wa kidijitali.
There's a lot of goodwill from the public sector in terms of driving the digital agenda. And that is one of the big priorities, key priorities for our government. And as we are working together, we want to see, once we have demonstrated some of these innovations that we have on the ground, how can we be able to leverage and cascade that to a larger population? How can we ensure that it is delivered in a very cost-effective and cost-efficient way?
Today has been quite eye-opening to realize that as we walk the digital path, there are some players within the industry who have taken forth and gone ahead on what we envision to have as a HIE, to ensure that we can have seamless sharing of health data for purposes of ensuring that our patients receive all the best quality care. And we use digitization as a key leverage to an enabler towards getting universal health care in Kenya.
It's amazing to see how private sector solutions can then be replicated in government and public sector at an affordable cost. So us as HealthX Africa, having to find affordable solutions which can be scaled in the public sector is amazing. So this event was amazing, and we need to have more of it because then we bring Ministry of Health, we bring private sector players, and we need to build a coalition of the willing.
Kwa mara nyingine, Rais William Ruto amesisitiza kwamba hakuna kitakachomzuia kufanya kazi na kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika serikali yake, akisema kuwa ana mpango wa kuunganisha